Mpenzi mtizamaji wa Longa TV, nakukaribisha katika kipindi chetu cha Fumbuka. Katika mada ya leo tutazungumzia mada inayoitwa Inuka na Usonge. Ni mada ambayo inataka kuamsha hali kwa vijana waliokata tamaa. Ni mada ambayo inataka kuleta tumaini jipya kwa wazazi ambao wamekata tamaa, kwa wenye ndoa waliokata tamaa, kwa watu waliotelekezwa. Tega sikio lako upate kusikia ni kitu gani Mwalimu Gonza anataka kusema na wewe kijana. Umeamka asubuhi ulioni tumaini. Umeamka asubuhi unatamani Mungu akufungulie njia mpya. Umeamka asubuhi unatamani uione nuru, na wewe leo angalau kidogo ukaweke heshima mahali, lakini ulivyolala jana ni sawa na ulivyoamka leo. Nataka nikwambie kijana, usikate tamaa, kwa sababu lipo kusudi, kwa sababu imekubidi kutengeneza ushuhuda wa maisha yako. Kumbuka, hakuna dhahabu inayong'aa, hakuna dhahabu inayokamilika bila kupitishwa kwenye moto. Hakuna dhahabu safi bila kupitishwa kwenye moto. Imekubidi na wewe kijana upitishwe katika hali hiyo, ili kesho na kesho kutwa uheshimu kile unachokipata. Lipo sababu ya wewe kupita katika hayo magumu unayoyapitia. Pengine ni umeachwa katika familia, pengine ndugu hawakutaki, pengine mpenzi wako amekutelekeza, pengine umeachwa. Leo ukiulizwa unataka kufunga ndoa, unasema hapana, siwezi kufunga ndoa kwa maana nimeumizwa sana, nimetelekezwa, nimeachwa. Umepita katika njia mbalimbali. Rafiki, ipo sababu. Rafiki, huyo ambaye amekuacha leo halikuwa kusudio, hakuwa mpango wa Mungu. Usikate tamaa, inuka, tizama mbele. Pengine kuna mlango umekwisha kufunguka, kuna mlango ambao uko mbele yako, lakini huuoni kwa sababu kichwani una maumivu, machozi yamezidi uwezo wa kuona, huuoni mlango ulioko mbele yako. Jua unajiona kila kitu kimekwama, unaona kila kitu hakiwezekani kwako, kila ukifumba macho na kufungua unaliona giza, unaona hakuna anayekusapoti, unaona hakuna kukushika mkono, unatamani hata uchukue simu umpigie, alo, naomba unitumie hata hela ya kula, humuoni hata huyo. Unatamani acha leo maisha yakatike. Nikwambie, usikate tamaa, kwa maana kuna kitu ambacho hujakigundua katika maisha ya kwako. Kuna kitu ambacho kinakufunga usione, nayo ni mateso yaliyokuzunguka. Unatamani leo maisha yabadilike ghafla binivu. Maisha yabadilike ghafla binivu. Maisha yana principles, maisha yana njia ambazo ni lazima uzipitie. Kaa nami katika vipindi vingi vingi ukimzaa Mwalimu Gonzaga, nikwambie njia ambazo unatakiwa kupita. Kijana, jua kabisa kwamba hakuna kuruka step kwenye maisha. Lazima upande ngazi. Hakuna kufika juu bila kupanda ngazi. Lazima upande ngazi, na ni lazima ujue kwamba kila hatua unayoipiga kuna majaribu yake, kuna changamoto zake. Leo unaongelea changamoto ya mahusiano, utaolewa, wapo wanaolia kwenye ndoa. Je, utasema ndio imeshindikana? Je, utasema hapo ndio mwisho? Hapana. Lazima uinuke na kusonga mbele. Lazima ujue kwamba kwenye kila hatua unayopiga kuna ugumu wake. Katika hiyo hatua unasimamaje? Jua kabisa kwamba unahitaji kuwa na jicho la tofauti katika kuyatizama matatizo yanayokukabili. Jicho la tofauti. Jicho la tofauti ni pale ambapo unakuwa na uwezo wa kuyaangalia matatizo yako kutoka katika upande mwingine. Nisikilize. Huwezi kuona tatizo ukiwa ndani ya tatizo. Ni lazima utoke nje ya tatizo. Vaa viatu vya mtu mwingine. Pengine matatizo uliyokuwa nayo mimi siwezi kujua kwamba yana ukubwa kiasi gani, kitu ambacho nasema mwalimu wewe hujui tu. Mwalimu wewe, haya ambayo nayapitia mimi hujayaona. Mimi napigwa kwenye ndoa, mimi siachiwi hela ya kula, mimi natamani hata leo ndoa ife, mimi hujui tu nyumbani ninavyotukana, nimelipiwa ada, lakini bado ndoto zangu hazijatimia, na nina ndoto kubwa. Najua unayo maono, kwa maana wewe ni kiumbe kizuri cha Mungu. Unayo maono ambayo unatamani kuyatimiza, unazo ndoto. Leo unataka umiliki TV online kama Longa TV, lakini huna mtaji. Leo unatamani utoke uwe msanii mkubwa ufike somewhere, lakini kila ukienda masponsa wanakukataa. Kila una programu yako, kila ukienda wanakukataa. Unafanyeje? Lazima ujue kwamba kuna sababu, kuna njia lazima uipitie.
Njia ninayokuambia leo kijana ni jicho la tofauti. Jicho la tofauti, uwe na uwezo wa kuona matatizo yako. Wazungu wanasema you see your problems from the different view. Huwezi kuyatazama matatizo na kuyatatua ukiwa ndani ya tatizo. Ni lazima utoke nje ya tatizo ndo ujue kwamba naweza nikalitatua vipi hili tatizo. Lazima ujue kwamba matatizo unayopitia wewe leo si wa kwanza. Wapo waliopitia zaidi ya kwako. Wakati unaongea umekosa chakula, kuna mtu hana miguu ya kwenda kutafuta chakula. Wakati unaongea leo kwamba mimi nimeachwa, mimi napigwa, kuna mtu anaitaka ndoa. Kuna mtu leo ana miaka 40 hajaolewa, anataka aolewe. Wewe leo unalia kwa sababu imeshindikana, mimi ndoa ivunjike. Pengine kuna sababu ya kusema ndoa ivunjike, lakini ujue kwamba hakuna njia nyepesi katika maisha. Ili ufikie mafanikio, lazima utambue kwa uhalisia halisi wa maisha kwamba mimi ni nani, nataka nifike wapi, na ili nifike huko ni lazima nijue kujua njia ambazo natakiwa nizipitie. Njia ambazo natakiwa nizipitie. Pengine unapita njia ambayo sio sahihi, unajuaje? Lazima ujue kwamba je, njia ninayopita ni sahihi? Je, njia hii ndo ambayo nimepangiwa kupita? Wewe unataka kuwa pasta, uko klabu kila siku. Wewe unataka kuwa na TV online, lakini wewe kila siku ambacho unakiwaza, unawaza uwe mwigizaji, unashinda katika vikundi vya kuigiza, unashinda kucheza mpira, lakini ndoto yako wewe ni kumiliki TV online. Je, umekutana na watu sahihi? Je, umewaona watu ambao wanaweza kukupa elimu juu ya unachotaka kukifikia? Kijana, matatizo kwenye ulimwengu hayawezi kukuacha, yatakuwinda. Leo tunaongelea Balesa na matatizo yake yanayomkabili, Mo na matatizo yake yanayomkabili. Wewe ni nani usikabiliwe na matatizo? Ni lazima ujue kwamba kwenye kila tatizo kuna mlango wa kutokea. Kwenye unapojikwaa lazima ujue kuna kunyanyuka. Usikae tu ukasema kwamba mimi hapa nimeshadondoka, siwezi kunyanyuka. Lazima unyanyuke. Inuka na usonge mpaka wanafika watu leo walikofika, wakuelezea historia za maisha yao, wakuhadisia walikopitia. Kijana, utajiona kabisa wewe kuna mahali unakosea. Yupo mtu amezaliwa hana miguu, hana mikono. Uzuri siku hizi tuna vyombo vya YouTube, tunaweza tukaenda tukamuona. Yupo amezaliwa hana mikono wala miguu, lakini ana mke, ana watoto. Na yeye alifika mahali akakata tamaa kwa sababu anatembeaje, wanamuonaje kwenye jamii? Lakini leo ni mtu ambaye ana familia na ni mtu mkubwa sana. Anasema, ana msemo wake, sina mikono, sina miguu, lakini hamna shida. No limbs, no hands, but no worries. Kwa nini wewe unapata wasiwasi? Lazima ujue kwamba either nichague. Nisikilize. Chagua. Jipe muda kwamba nataka kula leo. Je, nina pesa? Sina pesa. Je, ukiwaza ndo pesa zinakuja? Je, ukisema leo nimekata tamaa, siwezi kufanya hivi, sitokula, je, ndo pesa zinakuja? Hapana. Ni lazima useme leo sina hela ya kula. Leo sijapata uwezo wa kupata pesa ya kula. Naamini kesho nitaipata pesa ya kula. Kesho nitapata. Na kweli kesho utapata. Kwa maana maisha yetu tunayoyategemea kuyafikia, tunayafikia pale ambapo tumefata njia zetu na kuamini katika kile ambacho tunataka kukifikia. Jicho la tofauti ni nini? Jicho la tofauti ni ile jicho ambalo unaweza kusema inawezekana. Haikubalikiwa kuwa leo, ila kesho inshallah inawezekana. Kulia hakutokufaa. Ukisema leo na mimi nitelekeze watoto kama nilivyotelekezewa, hakutokufaa. Watu wamepambana siku hizi, watu wanajiita masingo mother, lakini hawajui tu ile hasara ya kulea mtoto peke yako. Lakini nikwambie tu, kwa sababu unaijua sababu ya Mungu kukuweka hapa duniani, you know the purpose. Kwa kama unaijua sababu, jua kabisa kwamba unayoyapitia kesho lazima utafika unakotaka kwenda. Vijana wengi siku hizi wametama na social media, hakuna kinachowapita. Wanajua life story ya Diamond Platnumz, wanajua alikopitia, wanajua alikuwa muuza mitumba. Leo hii tunaongelea historia nyingine kwa sababu aliamini, alitazama matatizo kwa jicho jingine. Mama yake anapoamua kumsupport ni kwa sababu alijua kwamba mtoto wangu ana ndoto na anatakiwa kuifikia. Usikate tamaa, inuka na usonge. Hapo ulipojikwaa lazima tu kuna njia mbele yake. Hapo mwiba uliokanyaga, jua tu kwamba ni utoa mwiba, nisonge mbele. Inuka na usonge mbele. Stand up and rise up. Vitu sio virahisi, maisha sio mepesi.
Maisha ni vile ambavyo unayatizama wewe. Maisha ni kama kioo, unatizamaje maisha? Ukijiona umeshindwa na kweli utaishia kushindwa. Wapo walioshindwa kwa sababu wamejifunza kwa watu walioshindwa. Nikwambie, mada ya kujifunza.